Naam, u hali gani mwanafamilia na mtazamaji wa Mega Media Tanzania, bila shaka huu muheri wa afya kabisa. Leo tena ni tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2025. Moja kati ya taarifa ambazo zimetufikia hivi punde, na hizi ni taarifa ambazo zinaendelea kusambaa sana katika mitandao ya kijamii na vyanzo mbalimbali vya habari ndani lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, ni taarifa za msiba. TANZIA kutoka Dodoma ambapo mchekeshaji maarufu MC Pilipili, majina yake halisi Emmanuel Mathias, ambaye amefariki dunia siku ya leo mkoani Dodoma. Emmanuel Mathias maarufu kama MC Pilipili kutoka nchini Tanzania amefariki dunia ghafla mchana wa leo Novemba 16, 2025. Taarifa zinaeleza kuwa MC Pilipili alisafiri kuelekea jijini Dodoma ambapo ndio jioni ya leo alitarajiwa kwenda kufanya kazi yake ya ushereheshaji jijini humo, lakini akafikwa na umauti. Lakini pia kuna baadhi ya vyombo vya habari vimezungumza na mganga mfawidhi wa hospitali ya Jenerali Dodoma Ernest Ibenzi ambaye amethibitisha taarifa hizo na kueleza kuwa MC Pilipili amefika hospitali hapo akiwa tayari amefariki dunia. Hizi ni taarifa ambazo bila shaka kama ni mtumiaji zaidi wa mitandao ya kijamii zitakuwa si ngeni kwako, lakini pia tuzidi kuwa watulivu na tuzidi kuwa na subira. Taarifa zaidi basi usiache kuendelea kutufuatilia hapa Mega Media Tanzania kwa kile chote ambacho kitazidi kutokea na update zote ambazo zinahusiana na msiba wa MC Pilipili, basi tutazidi kukujuza hapa ndani ya Mega Media Tanzania. Tufuatilie katika mitandao yetu yote ya kijamii, Instagram, TikTok, lakini pia YouTube. Tunapatikana kwa jina hilo moja, Mega Media Tanzania. Kwa niaba nzima ya familia ya Mega Media Tanzania tunatoa salamu za pole kwa familia lakini pia watu wa karibu wa MC Pilipili. Rest in peace MC Pilipili. Hii ni Mega Media Tanzania. Mimi ni Balama Tanzania.
Na unafikiria namna ya kuondoka, kwa sababu watu wengi unajua kwa kupitia hivyo, kwa kutaka sana kuhakikisha kwamba kila kitu anakitimiza. Usiwe na mwanamke ambaye unapambana sana ili kumfanya abaki. Umeona? Ukiwa na mwanamke ambaye unapambana sana ili kumfanya abaki, automatically you are not in love, ila wewe ndo slave. Umeona? Kwa sababu wenyewe mostly ni ambao wapo kwenye magrupu mengi, ana watu wengi wa kushare nao, ana nafasi ya kupaka rangi, ana watu wengi wa kuongea nao, lakini wewe ndio unatafuta hela asubuhi mpaka jioni. Na kwa utaratibu wetu sisi, utatafuta hela ya wakwe, utatafuta hela ya kwako mwenyewe, ya watoto, yani unaweza kujikuta wewe una nafasi ya kupumzika na wewe hujawahi kujitafutia, na wewe hamna mtu anayekutafutia. Kwa hivyo ni muhimu sana pia mwanaume kuweza kujijua ili usimame vizuri, lazima wewe ndio uende chini sana. Umeona? Usihangaike sana kwamba bwana mimi nataka mke wangu asimame hivi, kwa sababu akishasimama vizuri kabisa akawa hawezi kutikisika, wewe ndio unaanza kutikiswa sasa. Ndio anaanza akifanya hivi unaenda, akifanya hivi unaenda. Ndio maana yeah.
Hapo nisamee kidogo, kwenye kusimama vizuri ni kusimama vizuri kupi? Unamaanisha labda awe financially stable ama ni nini?
Kwenye financial stable hasa kwenye kubwa, lakini wewe kujitesa sana ili kuweza kuhakikisha ya kwamba huyu kitu chake kinaenda vizuri, huyu kitu chake kinaenda vizuri, alafu kujisahau wewe. Umeona, kwenye familia sio sawa. Maana yangu ipo kwenye mwanaume, wewe mwenyewe pia unatakiwa ufurahie. Kwenda swimming sio swala la kike, ni swala la ubinadamu. Umeona? Kwenda hoteli nzuri kama hizo unazozitaja sio swala la kike, ni swala la ubinadamu. Umeona? Isipokuwa sisi tunajiona mimi naweza nikakaa juu ya mkaa, nikala zangu maharage ndio wanaume. No, sio, unaweza yani una nafasi hiyo, kwa sababu ukipata hiyo hasa wewe unatakiwa, kwa sababu wewe you think a lot, you do a lot, pia una hiyo nafasi. Lakini pia kama kuna jambo unaliona haliko sawa kati ya wewe na mkeo au mnajivuta, mwambie wazi. Ni bora mfurahie aina fulani ya maisha ya chini wote kwa pamoja. Na kama upo kwenye maisha ambayo mwanamke ndiye nataka hichi, nataka hichi, nataka hichi, mpaka una raha, huwezi kuambia watu wengine na unafikiria namna ya kuondoka, kwa sababu watu wengi unajua kwa kupitia hivyo, kwa kutaka sana kuhakikisha kwamba kila kitu anakitimiza, ndio anajiingiza yeye kwenye nafasi ngumu. Jambo ambalo uliwezi, sema uliwezi. Jambo ambalo unaliweza, fanya ambalo unaliweza. Ndio maana mwanamke.
Okay.